Na kwenda kazini.
Wapi?
Sijui ni wapi, ila kenye najua tu ni anaamka na anaenda kazini.
Baba amepata kazi nyingine?
Mwanangu, ninakuambia sijui hayo. Chenye ninachojua ni kwamba baba yako huamka asubuhi na mapema na kwenda mjini.
Ninatumai sasa sitafukuzwa shuleni kwa sababu ya ada ya shule.
Mwanangu, tutajitahidi. Na sasa je, maisha ya shule yako mpya unayonaje?
Mwanzoni haikuwa rahisi. Shule yangu ya zamani ilikuwa nzuri, ilikuwa na marafiki zangu kutoka utotoni. Lakini ni sawa tu bado.
Wanasema mazoea yana taabu eti.
Kweli mama, ilikuwa vigumu sana kutengana nao.
Ninajua mlikuwa mmeshibana kweli. Mlikuwa mnapendana kama sahani na kawa.
Naam mama. Lakini hali sasa ndio hii. Shule yangu mwanzoni sikujua Kiswahili vizuri. Wenzangu walikuwa wanacheka Kiswahili changu kibovu. Lakini wamejifunza mengi kutoka kwangu, nami nimejifunza mengi kutoka kwao.
Vizuri mwanangu, ni vyema kujua kuishi na watu wa mazingira tofauti tofauti.
Ndio mama.
Haya, twende mwanangu.
Lakini mama, unakumbuka nilikuwa hata siwezi kufagia?
Naam. Ninakumbuka. Ulikuwa unalia ukiambiwa ufagie.
Nilikuwa nalilia hadi remote ya televisheni.
Kumbe unakumbuka?
Nakumbuka kila kitu mama. Nakumbuka nilikuwa nangoja mama aje, baba aje kunitoa shuleni na bado anipeleke.
Na hiyo mihula miwili imekufundisha sana.
Sana mama.
Nakwambia baba yako amejituma sana. Yaani anahakikisha kwamba huchelewi shuleni na pia hukawii kurudi nyumbani.
Kweli mama, asante mama.
Karibu mwanangu. Haya, sasa twende.
Sawa mama.